Sio kama ulikuwa na umri gani ulikuwa unamsikia sikia.
Kuja kwenye swali langu la msingi kwenye hii kazi yako.
E, kwa hiyo ile ndio kazi ilikuwaga ngumu sana kumsafisha yule popo bawa. Mpaka leo hii umeona mji umetulia.
Nafikiri story ya Popo Bawa tunaifahamu sana na ni moja kati ya story ambazo ilitufanya tulale na suruali mbili mbili. Yeah, hata David Finson hapa nyuma ya kamera nakumbuka yeye alienda kununua vijinzi vile ili alale tu vizuri kwa ajili ya stori za Popo Bawa.
Du, ilikuwa hatari.
Usichokifahamu kwamba DR.MANYAUNYAU ndo ambaye alipoteza zile skendo, lakini pia tunataka tufahamu mzizi Popo Bawa alitokea wapi na ilikuwaje mpaka ukaweza kumuondoa kabisa na ile skendo ikapotea na watu tukakaa kwa uhuru zaidi. Ulichukua
Eh bwana, Popo Bawa yule alitokea kwenye visiwani huko Zanzibar huko. Kule Zanzibar ndo alipokuwa ametokea. Kwa sasa kule unajua tena baada alitokea kule yule akawa anatembea kila sehemu. Ni mtu tu ambaye mshenzi tu aliamua tu kutengeneza ili mradi tu amshe amshe. Avitoka zake huko akaenda Kisiju pwani huko. Kisiju akaja zake Mkuranga, Mkuranga akaja akadondokea huko. Kwa hiyo sasa baadaye sasa watu ile taharuki na nini, basi mimi kuitwa nikaenda kuunguruma naye Kisiju wakati upo Kisiju huko. Huko ndo niliweza kukimbizana kimbizana naye huko kwa sababu alikuwa akifanya matukio yake anarudi zake kule. Unaona bwana. Sasa kwa sababu alikuwa na database yake sehemu ambayo yeye ndo anapopenda kufikia. Akishamaliza mambo yake anakwenda pale. Basi nilivyokwenda pale likafanywa matambiko na nini, likakamatwa, likatelekezwa huko. Mji ukawa sasa umetulia kimya.
Na kimsingi kwa nini alikuwa anafanya yale mabalaa? Kwa sababu ilikuwa ni kama raha maisha.
Ah, ni visasi tu, yule mtu alichukuliwa, kuna mambo yake kidogo. Yule mtu alikuwa na aliotengeneza yule alipigiwa mke wake. Unaona, kwa sasa akaona yeye hasira zake, akaona basi ngoja niwaonyesheni kwamba mimi ni mjuzi. Ya, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa ni mtaalamu wa kuundaunda. Na sio kwamba anaunda tu labda popo bawa, yani yeye ni mtaalamu mzee wa kutengeneza haya madudu. Kwa hiyo akaona basi ngoja kidogo na mimi nilipize kisasi, ndo akaliachia lile ngoma. Na lilikuwa lengo zaidi liende kwa yule aliyefanya kile. Sasa lile dudu yeye alishindwa kulipa maelekezo vizuri. Unajua haya madudu mara nyingi unapoyachukua unatakiwa ufate maelekezo yake, yani uwape maelekezo yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ukikosea kidogo yale yanafuata yayo yenyewe. Kwa hiyo yule alivyokosea basi ile likawa linaunguruma tu, likawa sasa linakwenda tu kila sehemu, likawa linahangaika. Yeah.
Kwa hiyo umelimaliza kabisa au umelituliza?
Ah, lile limeisha. Wewe sasa hivi mwaka karibu unaenda wa 10 bwana, kimya, hamna tena kusikia sikia hivyo vitu, unafikiri mchezo. Watu walikuwa wanalala nje, sasa hivi watu wanalala ndani. Yeah.
Katika ile unahitaji hata tuzo unajua, kwa sababu ilikuwa jambo la kitaifa lile.
Ni sana kabisa.
Sawa, umefanya kazi nyingi sana na tukizielezea hapa tunaweza tukatumia kipindi kama kizima kuweza kuzizungumzia kazi zako nzuri ambazo umezifanya.
Ndio.
Kuna hii pia ya wachawi kuanguka.
Ndio.
Wachawi huwaga wanaanguka mtaani huku, tunasema kwamba kapita sehemu ngumu, kaanguka, ama kuna sehemu hivyo inasemekana ni hivyo. Mara nyingi wale wachawi ambao unaenda kuwanyoaga wale daktari, inakuwaje hapa nayo?
Mimi mara nyingi huwaga siwaangushi. Mimi mara nyingi kitu ambacho nachokitumia ni kutumia kioo changu hiki na huu mwinga wangu. Huu una dawa maalum ambazo zimewekwa, na haswa tunapokwenda kwenye zile shughuli zetu huwa tunauongeza nguvu. Huu ukishapita zile sehemu za watu wabaya, sawa, ukishapiga zile nyanga, kwa sababu kuna nyimbo ambazo huwa tunaimba za matambiko, na zile nyimbo za matambiko wachawi wakizisikia huwa zinawaita. Sasa kama wakishasegea kwenye lile duara ambalo mimi nimezungusha unga, nikishamwangalia hapa kwenye kioo nikimwona huyu sio, huwa nampa huu ashike, naambia njoo. Akishakuja nampa umwinga ashike. Huu kwa mtu mbaya yoyote akishashika, yeye mwenyewe anaanza kuongoza, anafanya namna hivi, anapita, anakwenda hadi sehemu halisi ambayo yeye ameficha vitu vyake.